Unaiona hiyo picha? Huyo ni mwanadada anajulikana, yani ni maarufu kwa kucheza picha za kikubwa. Sasa kabla hatujaendelea, nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio na habari nazo kuandalia katika ulimwengu wote. Sasa leo nimekukusanyia matukio zaidi ya matano yatakayokushangaza katika ulimwengu huu. Turudi kwa huyo dada. Huyo dada anajulikana, yani ni maarufu kama unavyoona mastaa wengine kwa kucheza picha za ngono. Unajua movie zipo za aina tofauti tofauti, hata picha ya ngono pia ni movie. Sasa huyu dada ameingia mtandaoni na kuomba website zote ambazo zilikuwa zimeposti picha hizo, yani picha zaidi ya 400 ambazo zimepostiwa, anaomba zifutwe, mtoto wake wa kiume asije akaziona baada ya kupata mtoto wa kiume. Unajua kuna vitu watu wanafanya bila kuangalia mbele na madhara yake. Sasa huyu dada kipindi anafanya yeye alikuwa anaona yuko sawa tu. Sasa hivi amepata mtoto wa kiume, ameanza kujitambua, ameanza kulia na kuomba watu wazifute picha hizo, picha za kiutu uzima. Jamani, nawakumbushaga madada mimi kila siku. Angalieni vitu mnavyofanya. Hii mitandao inahifadhi. Unaweza ukafanya kitu leo usione madhara yake kwa muda huo, lakini baada ya miaka kadhaa, unajua binadamu kadri siku zinavyoenda ndo unavyozidi kujitambua. Kadri siku zinavyo, yaani wewe ukizeeka hujajitambua, jua sijui uko katika ulimwengu gani. Kwa hiyo unaweza ukafanya kitu leo ukawa una post, unafanya una post. Ukishaanza kujitambua na kuanza kujua sasa hivi nitakuwa niishi katika misingi hii, tayari watu wana zile klipu zako. Pale sasa umeamua kutulia, kufanya mambo yako, kuachana na yale mambo ya zamani, watu ndo wanaanza kuposti zile video zako na zile picha zako ambazo ulikuwa unazifanya ujanani, unaona sawa. Watu wakikushauri unaona hawa wanafuatilia maisha yangu, hawa vipi? Ndio kilichomkuta huyo dada. Sasa hivi huyo dada anahangaika sana kupambania kufuta hizo video. Hebu ashumu mtoto kama mtoto wake wa kiume anakuja anamuona mama yake akifanya vitu vya kikubwa na wanaume tofauti tofauti. Wewe unafikiri anamjengea picha gani? Tena ni mtoto wa kiume. Bora angekuwa mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Unajua sisi watoto wa kiume huwa tuna maamuzi. Pale unapokuwa unatazama zile ni sasa kabla umemuonea mzazi wako. Ni laana kumuonea mzazi wako ni laana. Sasa hebu angalia, bora mtoto wa kike akimwangalia mtoto wa mama yake, lakini mtoto wa kiume anapokuwa anamwangalia mama yake akifanya lile tendo, ni kosa. Kwanza inamvuruga kisaikolojia. Pili ni laana. Kuna klipu zingine tunaona madada zetu hapa hapa mjini, anapiga picha kavaa chupi, yuko nusu uchi, anaposti. Ubinti huo sasa anaanza kuutumia. Ngoja ufike mwaka fulani, watoto wako wa kiume waanze kuona maumbile yako, viungo vyako vya siri. Wewe unafikiri ni nini unakuwa unajenga kwenye kichwa chao? Au wewe kwenye kichwa chako unajenga nini? Kwa sasa hivi utafanya, utaona fresh tu. Ndo ujana huo sasa, ndo tunakula ujana huo. Lakini baada ya hapo madhara yake ni makubwa sana kwenye familia. Unajua unapokuwa unafanya kitu usijiangalie wewe, angalia walioko nyuma yako na watakao kuja, kwa sababu wewe ni binadamu, umeletwa dunia uijaze. Huwezi kukaa hivi hivi kama Mwenyezi Mungu kakujalia bila kupata familia. Utapata familia. Hicho unachokifanya familia yako itakuja kujifunza nini? Sababu siku zote duniani tupo kwa ajili ya kujifunza, na mafunzo yanaanzia nyumbani. Hawezi kutoka tu mtu wa nje huko akaanza kukufunza. Mafunzo ya mtoto yanaanzia nyumbani, na ndio maana hata shuleni walimu wanashauri mtoto anapotoka shule na nyumbani afike apewe mafunzo, sio mtoto tu kishamzaa umemtelekeza basi. Haya, mtoto wa kiume sasa, huyo dada sasa hivi anahangaika picha 400, yani video 400, video 400 kuzifuta ni lini? Yaani unaweza kukuta website hii imefuta, lakini website nyingine haijafuta. Na wengine wamezidownload, wengine wanazo kwenye simu. Unakuta mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Uingereza, mwingine yuko Tanzania, Uganda, wapi, utawafikia wote. Umefuta hii, kesho unakuta imepandishwa. Umefuta hii, kesho mkuta umepandishwa. Utamlaumu nani? Kipindi unayafanya hayo mambo ulikuwa hujui baadaye yatakuja kutokea madhara. I say, nisikuchoshe sana.
Hii clip ya huyu dada imenichekesha sana. Twende kwenye tukio linalofuata, na nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Umemwona huyo mdada kwenye hiyo picha? Huyo mdada kafungwa miaka 6 baada ya kusingizia kwamba amebakwa, kumbe hajabakwa. I say, hivi unajua siku hizi teknolojia imekuwa ni kubwa. Unapomsingizia mtu kuna vipimo, kuna nini. Yaani mtu unakurupuka tu, yaani na wadada wa sasa hivi anaweza akakufanyia tukio, akijua kabisa ana cha kujilinda, anakufanyia tukio, baadaye ukitaka kwenda sasa kwenda kumchukulia hatua, anakusingizia umembaka. Au mdada anaweza akaja kwako vizuri kabisa, na mmeelewana naye vizuri, mmefanya tendo lenu la kikubwa, akitoka pale mkizinguana kidogo tu anaanza kusingizia umembaka. Sasa hili limekuwa funzo tena, nashukuru sana unajua serikali siku zote huwa haiangalii sheria, ni msumeno kata kote kote. Wameshazoea kwamba tu mwanaume ndo akibaka anafungwa. Sasa huyu dada kafungwa miaka 6 kwa kusingizia kubakwa. Kumbe kitendo chenyewe hajafanyiwa. Hivi unajua siku hizi wanawake, yani anaweza akakufanyia kitu hadi ukabaki unasema kweli huyu kweli ni binadamu. Sio wote, sio wote, ila baadhi ya wanawake. Yani anaweza kakusingizia tukio ambalo unajua kabisa hili linatoa uhai wako. Sasa kweli umemsingizia mtu kabaka, kakubaka na hajakubaka, unakuta huyo mtu uliomsingizia nyuma ana familia ya watu wengi, kaenda kafungwa miaka 30. Wewe unafikiri familia huku nyuma itakuangalia kwa macho yapi? Au itakuwa inakudiscuss vipi? Ndio inafikiaga hatua madada mnafanya mambo hayaendi kwa kuwa matukio yenu yameshakuwa wakati mwingine ni ya ovyo. Hebu tuangalie basi vitu vya kuwa tunawasingizia watu. Sasa wewe umemsingizia mwenzio kwamba kakubaka, watu wamefanya vipimo, umekuta hujabakwa, pigwa miaka 6. Hili ndo funzo, hili ni funzo. Shout out sana kwa serikali. Mimi serikali bana siku zote huwa naziamini kwa sababu huwa zinafuata sheria. Huwezi kumsingizia mtu kitu alafu mwisho wa siku mambo yakaenda tu. Twende kwenye tukio linalofuata na nikukumbushe tu kubonyeza neno subscribe hapo. Umeona hilo tukio au hiyo picha? Huyo ni mdada alijitokeza tu, mama kajitokeza anataka kulipisha kodi kwa wale wote mnaotumia jua. Haki ya Mungu. Hii ni tukio ambalo limeshangaza ulimwengu. Yaani mwanamama kajitokeza akasema jua ni lake. Kama vile mtu unavyokuwa una flame, umeamua kukodisha watu waanze kukulipa fedha za flame. Na yeye sasa amesema jua ni lake, katika kupambana pambana kwake, akawa amelipata jua, jua likawa ni lake. Sasa anataka binadamu wote tuanze kulipia kodi kwenye jua. Aisee, duniani kuna watu wana maamuzi. Hebu wewe fikiria kweli, mtu unatoka tu na kurupuka unaweza kusema eti jua ni lako. Sasa watu wanatakiwa waanze kulipia jua. Wewe unafikiri ni watu wangapi? Tuseme tu kwa siku kila mmoja amlipe huyo shilingi 10 au shilingi 100 dunia nzima. Kuna mtu atamfikia kwa hela kweli hapo? Sasa lakini ni mawazo yake. Sasa kama yeye kasema jua ni lake, atajitokeza mwingine atasema usiku ile giza ni lake. Kwa hiyo mtu yote atakayekaa kwenye giza alipie. Na asilimia kubwa watu wengi tumezoea tukilala tunazima taa. Kwa hiyo ukilala kwenye giza inatakiwa umlipie. Unajua kuna vitu vingine watu wanafanya wanakuwa wanamkufuru Mwenyezi Mungu. Ni sasa kama vile mtu ajitokeze aseme ziwa ni lake, bahari ni yake. Ingawa vile ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kaviweka, uwe na pesa, usiwe na pesa, uwe maskini, uwe fukara, uwe nani, ni vitu vya muhimu kuvitumia, na ndio maana vikawekwa bure. Yaani leo hii ukitoka kwenda ziwani pale, utozwe ushuru kwenda kutumia maji pale ziwani. Ukitaka kunywa maji aina yoyote utozwe ushuru. Jamani, hii dunia itakuwa na watu sasa. Watu tutakosa pa kushika. Watu ambao hawana uwezo watakosa hata kitu cha kufanya sasa. Sasa wewe haya, mtu hana hela ya kulipia jua, unataka kakae wapi? Haya sasa, mtu ana pesa ya kulipia jua, wewe unataka kakae wapi? Kuna vitu vingine jamani, tuwe tunafanya kwa kutumia akili.
Vitu vingine tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Wewe hapo Mwenyezi Mungu aseme kila kitu umlipe. Yaani kuanzia unyayo mpaka nini umlipe. Lakini Mwenyezi Mungu tunamlipa kwa swala tu. Wewe ukiswali, ukiishi katika upendo, ukiishi katika kutengeneza jamii yote muwe kitu kimoja. Hivyo ndo Mwenyezi Mungu anapenda malipo ya hivyo. Umswali, uswali, umwabudu, uishi katika upendo na watu wako na amani. Hizo ndo malipo ya Mwenyezi Mungu anayoyataka. I say hii dunia kila mtu ana maamuzi yake. Tusije tukashangaa kesho mtu anatokeza tu anakuambia kwamba sasa hivi giza ni langu na lenyewe mnataka mlipie. Unaweza ukashangaa hata mtoto wake na huyo naye akasema giza ni lake. Nisikuchoshe. Nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio yangu. Twende kwenye tukio linalofuata.